Unajua, umewahi kusoma Biblia yako kwenye Injili ya Mathayo, nafikiri ni sura ya 20, wakati Yesu anazungumza na wanafunzi wake. Kwa mfano, aliposemea ule mfano ambao ulikuwa unahusu kwamba bwana mmoja alikuwa na shamba kubwa la mizabibu, akaamka alfajiri kwenda kuajiri wakulima wa kupeleka katika shamba lake la mizabibu. Biblia inasema akatoka tena saa 3 akakutana na watu wengine, akawaambia nendeni mkafanye kazi kwenye shamba langu la mizabibu, nitawapeni dinari. Saa 6 akatafuta tena watu wengine, saa 9 na saa 11 pia akapata watu wengine, akawaambia wakafanye kazi katika shamba lake la mizabibu. Wakafanya kazi na kazi ikawa ni nzuri, wakavuna mavuno, wakafanya waliokuwa wanafanya yote, wakamaliza. Sasa picha linaanza wakati pale kazi imeisha, imefikia ni wakati wa malipo. Biblia inasema wale walioanza alfajiri wakawa wanajua kwamba watalipwa mara mbili zaidi au mara tatu zaidi ya wale walio kuja jioni. Biblia inasema akawaambia yule mwenye shamba, nenda uwalipe wale, uanze na wale wa mwisho, alafu walipe wote hadi na wale wa kwanza. Biblia inasema akawalipa wote, akamaliza kuwalipa. Wale walioanza kazi asubuhi, Biblia inasema wakaanza kulalamika na kunung'unika. Wakasema tumefanya kazi mchana kutwa, alafu sisi umetulipa sawa na hao. Anasema akawauliza swali, rafiki, sikukudhulumu, kupatana na mimi kwa dinari, nimekupa iliyo haki yako. Anasema napenda kumpa huyu sawa na wewe, au jicho lako limekuwa ovu kwa sababu ya mimi kuwa mwema? Shalom. Nataka kuzungumzia huo mstari unaosema ama jicho lako limekuwa ovu kwa sababu ya mimi kuwa mwema. Unajua Mungu ni Mungu ambaye anajua yote, anaweza yote, ana nguvu zote na ana mamlaka yote. Na Mungu anapokutazama wewe kwa wakati mmoja, anakuangalia wewe wakati wako uliopita, wakati wako uliopo, lakini pia anakuangalia na wakati wako ujao. Yaani Mungu anapokuangalia, anakuangalia mpaka miaka 20 mbele utakapokuwa, na anakuangalia wakati huo miaka 20 nyuma ulivyokuwa, na anakuangalia ulivyo leo. Kwa anakuangalia katika nyanja zote tatu kwa wakati mmoja. Sasa anaposema ama jicho lako limekuwa ovu kwa sababu ya mimi kuwa mwema. Unajua kuna watu ambao huwa wanaonea wivu mafanikio ya wengine. Mtu unakuta ameomba, amefunga, amemtafuta Mungu, amepiga kazi, lakini unakuta mambo ni kama hayaendi. Alafu yule mwingine ambaye unaona kama hajafanya kazi, kama hajafanya kwa kiwango kile ambacho ulikuwa unatamani wewe afanye, au hajafanya kwa kiwango sawa na wewe, unaona anakuwa na hali fulani kama Mungu amembariki, kama Mungu amempendelea. Hii inapelekea wivu ndani ya mioyo ya Wakristo. Sasa Mungu akasema jicho lako limekuwa ovu kwa sababu ya mimi kuwa mema. Anasema je, si halali yangu mimi kutumia vilivyo vyangu kama nitakavyo? Yaani kwa Mungu ni halali Mungu kwake kutumia alivyonavyo Mungu kama atakavyo yeye. Yaani kukupa Mungu wewe ukaomba Mungu akakupa, au ukaomba Mungu asikupe, alafu mwingine hajaomba Mungu akampa, anasema ni halali yake yeye kutumia vilivyo vyake kama apendavyo yeye. Yaani kama unavyokuwa na pesa wewe mifukoni mwako, unaamua kwa labda kuwagawia watoto wako au kutumia vyovyote vile, ndivyo ilivyo na kwa Mungu. Sasa ana uhalali wa kufanya chochote anachotaka, anachojisikia yeye kwa wakati wowote. Sasa shida inakuja ni pale watu wanapoona mtu amefikia hatua fulani alafu wao hawajafika, yanaanza manunguniko, yanaanza malalamiko, mara ni Freemason, mara alienda kwa waganga, mara sijui alifanyaje. Hapana, vitu vingine ni halali ya Mungu kufanya kama Mungu apendavyo. Ndugu zangu wapendwa, ya Mungu tumwachie Mungu na sisi tudili na yale yaliyo ya kwetu. Weka bidii, fanya kazi zako, tuweke jitihada zako, fanya unavyoweza, Mungu atatenda kwa wakati wake. Kwenye kitabu kile cha Mhubiri, nafikiri ni sura ya 9 mstari wa 11 kama sikosei, anasema na nikaona kwamba si wenye mbio wote washindao. Anasema si wenye mbio washindao.
Wala si wenye maarifa wala wenye ufahamu. Anasema bali wakati wa bahati huwapata watu wote. Hawa watu ni kweli wameanza kazi tangia asubuhi, wamefanya kazi mpaka jioni, lakini mapatano yao na bwana shamba wao yalikuwa ni kutwa awalipe dinari. Na hawa waliokuja mchana na wao walipatana dinari, na hawa waliokuja jioni na wao walipatana dinari. Anasema kuna wengine walifanya kazi kwa saa moja tu, walifanya kazi kuanzia saa 11 hadi saa 12, lakini bado walilipwa ile ile sawa na ile waliofanya nao walioanza asubuhi. Kwa nini? Kwa sababu ni halali yake kutumia alivyo navyo kama atakavyo. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo kwamba Mungu aliye hai akubariki, awe pamoja na wewe. Usikate tamaa katika changamoto unazokutana nazo,